Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Hello everybody, karibuni sana hapa ndani ya kipindi ambacho nakipenda kinaitwa Kipi Kikukeracho, and of course I'm your girl kama kawa kama D Kalema, na leo tuko hapa alfajiri, tumekuja kuona gwiji ambaye he's an actor, mtu ambaye ako na sauti ingine. Oh my God, wacha tusikie kama kuna mambo ambayo huwa inamkera. Unajua ukiwa pale nyumbani unaweza kaa ujiulize kama watu kama hawa huwa wanapata vitu kama hivi. Wacha tusikie kama kuna vitu ambavyo zinamkera akiwa pale. Na pia kumbuka ya kwamba kipindi chetu huwa tunarekebisha tabia, na kwa sababu yako unatusaidia kurekebisha tabia kwenye mitaa, kwenye manyumbani, unatueleza vitu gani ambazo huwa zinakukera, tunarekebisha tabia. Pia tunaongelea kuhusu amani. Tuko katika msimu wa kuvote, kwa hivyo tunaongelea ukiwa pale nyumbani, we say keep peace. Usiende mbali, wacha tusikie. Hi.
Hi.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana. Thank you so much for having me. Nashukuru. Eh?
Nakwambia leo nasikia sauti ni ile, huh?
Eh? Nashukuru sana. Umekuwaje? It's been a while, eh?
Nimekuwa fiti kabisa. Ya.
Eh, niko fiti sana. Ah, naona niko mseto leo. It's been a while. It's been a long time coming, but thank you so much for having me, man.
Karibu sana.
Asante.
Na sasa hapa kwenye kipindi chetu tuna mazoea.
Mhm.
Kabla hatujaanza mambo, unatupatia kitu inaitagwa tongue twister yetu ya Kipi Kikukeracho.
Yes. Mhm. Eh. Tongue twister. Eh. Okay.
Unaisema bio bio, hala hala, veli veli veli.
Mbio mbio. How fast? How fast? Eh. Sawa, twende kazi.
Aya.
Kipi? Oh, ngoja sema.
Kipi kikukeracho?
Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho?
Kona bahati sana ulikuwa kwa seli.
Eh.
Ninajua hiyo imesaidiwa na Maulana.
Kiswahili niko fiti karibu kama niko poa.
Hakuna.
Niko poa sana.
Kwanza siku hizi hata unanistua unaongea Sheng.
Good evening. Kwani sikuwa naongea Sheng kitambo? Mbona naambia watu siongeange Sheng?
Hakuna.
Wanafikiria mimi ni mtu wa ile mtaa ingine.
Ebu acha utaona kwa comments.
Eh. Ehe, eh.
Utaona tu mwenyewe hadi Kiswahili.
Ehe.
Unajua kuna watu, acha nikwambie.
Mhm.
Kuna watu aina mbili.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anaongea Kiswahili hivi, anaongea Kiswahili kama vile mimi naongea, na sasa wewe unaongea ile ya tutakuja siku moja.
Mhm. Yeah. Eh.
Unajua kuna vile iko.
Kwani unaniita mzae ama unasema nini?
Sio mzee.
Eh.
Yo, unasikia ile ya ubabini.
Unasema mimi ni mzee. Sikia. Una gani hiyo?
Ile ya ubabini. Gani? Yani ukisikiza hadi hiyo gani haitoki.
Ah, bwana. Bwana, huwezi niambia chochote bwana, niko poa.
All right, all right, all right.
Eh,
Asante sana. Karibu kwenye show, tumefurahia kuwa nawe.
thank you. Aha. Kachai bana vipi?
Usijali baridi tu, lazima tutaipiga hii.
Eh.
Sasa nataka utuambie ni kitu kipi ambacho huwa kinakukera sana. Unaweza nipatia vitu vitatu kali kali.
Oh wow. Yeah. Vitu vitatu. Eish, there's so many things, man. Kwanza saa hizi bei ya kila kitu manze inakera kukera. Kila kitu iko juu, si mafuta, si sukari, petrol, kila kitu iko juu.
Yeah.
But now there's one thing naonanga watu wakifanya, especially Kenyans. Ushaitembea town alafu unapata kwa hizi nini walkways, the pavements.
Yeah.
Unapata watu wamesimama smack in the middle. Hawasongi, wako tu hapo wanapiga story zao like, they do not have a care in the world. That's one of the things naonanga ikuwa very very annoying. Inanikera sana. As in umesimama tu kwa njia, si mkae kando watu wapite alafu muendelee na shughuli zenu. That's one of the things.
I know.
And then hizo ni mbili, sio?
Yeah.
So ya tatu, so unajua mimi ni msanii, mimi ni actor.
Yes.
So kuna kitu naonanga kifanyika sana especially with watu wenye wana nini, wanajaribu kuingia into the business. Unapata mtu ameita watu auditions alafu anawaambia ndio audition kuja na 1,000 ama kuja na sijui pesa ngapi ndio uweze kufanya audition. Ah, hiyo kitu si poa. Huwezi ambia mtu amekuja kutafuta kazi akulipe ndio mpatie kazi. Kama venye tu ulikuwa unasema, si basi unipe hiyo kazi alafu hiyo pesa ulikuwa umeniambia nikulipe ukate wakati mtapata kazi, lakini huwezi niambia natafuta kazi but ndio nipate kazi nilipe.
Ukate. Na unajua kwanza sana sana inakuanga kwa wale watu wanaanzia.
Makes no sense, yeah.
Na unajua ukiwa katika mwanzo wa kitu, hauna kitu.
Yes. You're desperate. Hauna kitu, hauna chochote, bado hujafanya job. That's why you're looking for work actually. And then tunakuja kuambia, hey, wewe umekuja lakini ile 1,000 tunaitaka.
Mimi naweza sema
Na ukifuatilia 1,000 inaenda wapi? Si ati unapewa chochote, you don't even get snacks ama biscuits ama juice, nothing.
Yeah.
Iko tu. Alafu Watu wana nini, wana vanish.
Ah, hata mimi hiyo kitu inanikera sana. But then nishaienda audition hata mimi siku moja.
Kitu gani?
Nikaambiwa nitoe 1000. Na fare niliomba.
Kuna ingine nilikuwa nimeenda kitambo, many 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 years back, eh? Nilikuwa yeah.
Sasa unajua we ni star uda.
So kulikuwa na advert on the newspaper.
Yeah.
Watu walikuwa wamesema watu waende audition, hoteli fulani ilikuwa Buruburu. Nikatoka zangu, shh, mimi ndio huyo Buru mahali. Hey, nimeingia, nikauliza audition ziko wapi? Nikaambiwa ziko hapo upstairs. I get into the room, big room. Alafu ilikuwa na watu watatu na very tiny camera, zile nini, ilikuwa zitaje?
Sony.
Camcorder.
Oh yeah. Yeah.
Unaona zile kama za kurecord birthday parties and such things, walikuwa na kama hiyo. And then kwa hizo forms walikuwa wameweka logo ya Warner Bros. Ile nini, ile kampuni ya States.
Eh. Yeah.
So wamesema ati wao walikuwa wamecontractiwa na Warner Bros kucast in Kenya because walikuwa na project inafaa kushutiwa Masai Mara for 2 weeks. 2 good weeks tulikuwa tuende Masai Mara. However, ndio uenda hiyo Masai Mara, elfu ngapi?
Eh. Moja.
1,000. Nikwambia si wacha ni audition alafu tukipata job tukienda Masai Mara mkate hapo.
Eh.
Akamwambia sawa audition, lakini sijui kama itaweza, but we audition tu.
Surely.
Na hivyo hiyo show sijui ilienda wapi, hata watu wenyewe sijui walikuwa kina nani hao.
Ulilipa hiyo 1000?
Sikuwa na 1000, I was broke.
Oh.
Pesa sikuwa nayo.
Ah.
Ndio nilikuwa najaribu jaribu hizi mambo bana.
All right, all right. Ah, jamani. Asante sana. Nimesikia mambo ambayo yanakukera na ni mambo tunapaswa pia tunazungumzia hawa watu, kwa maana tukiwa hapa kwenye kipindi tunapenda tunarekebisha tabia hizo ambazo zinakera, tunarekebisha jamii.
So huko mnachapa viboko ama what happens?
Tunarekebisha tu.
Oh, kivipi lakini?
Kuwaambia, unaongelesha, unaangalia ile kamera, unamuongelesha huo mwenye ako na hiyo tabia, yes, arekebike.
Sawa sawa. So upcoming producers and aspiring filmmakers, eh? Stop taking advantage of young artists. Kuambia wapatie pesa. It's not right. That's not how it works. Patieni watu kazi, and then all of us get to grow. I grow as an actor and you grow as a producer and filmmaker.
Yeah.
Yes.
Thank you so much. All right. Sasa tunaenda segment ya pili. Hiyo umesikia kama umetoa joto joto kidogo.
Segment ya pili. Hii ndio gani hii? It's Kone.
Sasa tunaingia katika tatu chachu.
Tatu chachu. What does that even mean?
Yes. Hii
Chachu ni kitu sawa, sio? Chachu ni sawa.
Tutauliza.
Haujui? Chachu ni sawa. Uliza watu.
Ati? Oh yeah, oh yeah.
Chachu, something sawa.
Yes.
Kama ndimu,
Lime.
lime, yes.
Ah, all right. Tutafanya hiyo. Sasa tunataka tugie hiyo. Tutataka kukujua kupitia tatu chachu.
Tatu chachu.
Uko tayari?
Twende. Twende kazi.
Tula drums roll.
Yes.
All right, all right. Sasa niko na swali.
Yes.
Wewe ni actor.
Yes.
Unakaa vizuri. Uko na sauti mzuri.
Asante.
Kwanza ile yenye wasichana wanapenda. Si unajua hata kwa Sauti Sol yule
Mi sijui, hujaniambia, so I do not know.
ni ukweli.
Oh, unaniambia sasa. Oh, at least now I know.
Ninakwambia.
Thank you.
Ukisikiza kama Sauti Sol, yule ambaye akianza kuimba watu huwa wanawika ni Chimano.
Yeah. Shimano. Uh-huh.
Ukisikiza wale wengine watatu wanaitangwa, mbona nashindanga nikiwasahau?
Nani had the band?
Yeah, Had the Band.
Yeah.
Nani akianza kuimba, sikumbuki jina yake. Watu pia hapo na ni warembo.
Wow.
Uko kwa hiyo kwa line. Ushaikutana na fan akakukwamilia?
Surprisingly, no. Kunikwamilia vipi?
Haujai kutana na fan yoyote akakuwa yani hata ni kama anakukatia?
Ah, come on, that happens all the time, man.
Hey! Unasimamishwa.
Well, yeah, ukienda kwa event, moshi kusema, oh, sijui, oh, yeah, you know, these things, eh? Yeah, that kind of happens a lot.
Kuna mwenye amepata courage akajileta?
Physically, yeah, not even one, a couple.
Eh. Na ulireact aje sasa?
Yeah, basi unajua, you cannot mix business with pleasure.
Sasa unafanya nini?
And then one of the things is people do not, when these people come to you, my fans, they do not come to me as Peter Kamau. Wanakujanga based on the character that they see me play on TV. So you have to understand that as an actor, or even as an artist, or even a public figure, most people are attracted to what they see you do on TV, not who you are. So it's a very thin line. So it's up to you now really to decide how you want to go about it. Do you want to go that way, ya kuentertain kila fan mwenye ana come along, or do you want to maintain your ground and be a respectable public figure? Yes, and I choose to be a respectable public figure.
Ah,
Yes.
okay. All right. Moving on swiftly. Sasa uko katika usanii. Unadhani unaweza does it pay? Unaweza sema ni kitu ambacho kinalipa ama pengine ungeulizwa ungeingia katika office job, yani hizi zinaitangwa aje hizo kazi ya corporate, vitu kama hivyo?
Corporate. Well, kama ingekuwa ikilipa singekuwa nikifanya. There's a reason why nimekuwa nikifanya hii business for the longest time, for over 10 years now, I think.
It's over 10 years.
Yes, over 10 years, yeah.
Wow.
Nilianza kitambo.
Kwa Tahidi, nilikuwa na kwa Tahidi.
Google me. Tahidi High ni ya juzi. Tahidi High niliingia 2014. 2013 I did some shows. 2012 I did some shows. I did a movie back in 2007. So it's been ilikuwa inaitwa Family Betrayal.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa hizi productions za Riverwood.
Oh.
So nikafanya hiyo, nikafanya, nikaenda KBC. I did KTN a bit. Citizen TV. I think the only media station I've never worked for ni Nation Media.
Ah, ah.
But hizi zingine zote, Citizen, KTN, KBC TV, Maisha Magic East, and very very soon to be on Netflix. Yeah, I have a big project coming up.
Eh, wow.
Yeah. Yeah. Thank you so much.
Congratulations. Na nikuru.
Na niko Showmax pia.
Yeah.
Yeah.
Showmax hapo tu, hata uko kwa hii ya nani?
Yeah.
Hassan.
Crime and Justice, eh.
Si unaona najua.
Hiyo tu ndio najua. Ya juzi tu hujafuatilia nini yangu juu mali nilianzia.
Hakuna. Najua Tahidi.
Tahidi ni ni ya juzi.
Lakini Tahidi okay, yeah, ulikaka.
Nilikaa, I think 2014 to 2018.
Hey. Okay. You went for 4 years.
Yes. 4 years, yes.
How was the experience?
The experience was actually quite good. Citizen TV is a big station, so reception ni kubwa sana. And then ina widen your fan base.
Yeah.
Eh.
Ah. All right. Finally. Kuna kijana ambaye ako pale.
Kijana.
Kijana, msichana, yani just a young person ambaye yani anatamani kuingia kwenye hizi vitu za kuact na nini na nini.
Yeah.
Na kuna wengine wanasemanga ati mtu ana bribe ndiye apate opportunity. Nataka tu muongeleshe, umwambie what they need to do. Kwa maana kama kuna wakati nilikuwa nafanya interview kijana moja, msichana moja ananiambia ati hawapati hizo opportunities za tuseme kama ni talanta kwa.
But you see, especially nowadays, mtu anakuambia ati hapati opportunities. I honestly do not get it. Saizi tuko kwa what do you call it? Mambo yamechange kabisa. All you need is a smartphone and internet, and you shoot your own content. Fungua YouTube channel, it's free. So mtu anakuambia ati hakuna opportunities. The thing is, people need to understand this. Hatuwezi toshea sisi wote kwa Citizen TV.
Yeah.
So initiative ni yako. It takes more than wishing it. You have to put in the work. And putting in the work does not necessarily mean lazima ukuje ufanye Citizen TV, Maisha Magic East, or KTN.
Yeah.
Hey, start where you are. Shoot content.
Ah, very nice. Nimependa kwa sababu hata mimi ningeambia kijana ama a young person out there, usisubiri kupatwa.
Yeah. Hey, siku hizi platforms ni mob, TikTok, Instagram, YouTube, Twitter even, and so many others.
Twitter. Yeah.
Yeah, so it's really up to you, man. Bidii ni kwako.
Ah.
Yeah.
All right.
Opportunity ikupati, wewe ndo unaenda kuitafuta.
Wewe ndo unaitafuta. Thank you so much.
Yes.
Uongee na mwananchi wa kawaida pale nyumbani, mwambie afanye nini.
Well, yeah, wananchi wenzangu, I know things have been tough. Like I said at the beginning of the interview, uchumi umeenda juu sana. Prices iko juu, but let's try and maintain peace, especially during this period ya elections. It's very easy kuambiwa, shika 50 bob and cause havoc, especially to the young people. But you have to think about this person mwenye naambiwa uende upige.
This has been your neighbor for the last 10, 20 years. And even after the campaigns and the elections, you guys will still continue living in one community. So let's always think about that and think about ways which we can help each other grow. Yes.
Thank you so much.
And thank you so much.
Asante sana kwa kuja kwenye show. Asante kwa kutuona, uka take your time.
Anytime. Thank you so much for having me.
Ukasema chai hatukupei.
Eh, bana, next time kama kuna chai sikuji.
Alright, tutamalizia tukiangalia kamera pale tuambie kipindi chetu kinaitwa nini. Alafu pia goja pole pole pole. Kwanza watu wakupate wapi?
Instagram ni Peter Kamau Kenya. TikTok pia nimejoin TikTok juzi. Yeah.
Welcome to the club of TikTokers.
Peter Kamau Kenya. Facebook pia ni Peter Kamau Kenya.
Ah.
Yes.
Alright, haya basi. Waambia watu watch kwenye Mseto East Africa pale YouTube, eh? Wa like.
Oh, it's online.
Yeah, it's online.
Oh, okay, cool. Oh yeah, on this one here. Ladies and gentlemen, niko hapa na Lylow, namwitanga Lylow. Sijui uko unakuitanga aje?
Kalema.
Kalema. Yeah, Mseto East Africa pale YouTube.
Yeah.
Yeah, so make sure you catch up. It's a good show, and I hope you get to enjoy it, yeah?
Yes.
Yes.
Alright. Kipindi chetu kinaitwa
Kipi Kikukeracho.
Alright, until next time tunawaambia tulu.
Peace out.